Naibu Rais Rigathi Gachagua pia ni mpenda safari. Katika ripoti hiyo, usafiri katika ofisi yake uliongezeka kwa zaidi ya mara 4 kutoka milioni 103 hadi milioni 556. Safari hizi zikiwa za humu nchini na ughaibuni.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni jamaa aliyetamka ya kwamba waliambiwa ya kwamba Mheshimiwa Raila ni mtu mzuri, lakini walimkaidi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ya kwamba naibu rais hakujua ya kwamba serikali ukiingia ni njia mwafaka kupora. Kisha walipogundua ni hali ya kupora, wakakumbuka Uhuru Kenyatta ya kwamba kumbe Uhuru Kenyatta hakuwa na makosa, ila ni mimi ndio sikushika network ya uongozi wa taifa la Kenya. Margaret Nyakang'o ametoa taarifa kamili ya ukaguzi ya utumiaji ya fedha ndani ya ofisi ya naibu rais, ya kwamba imedhihirika wazi ya kwamba fedha zinavunjwa katika kwenye ofisi ya naibu rais, ofisi ya Mudavadi, ofisi ya Rais William Samoei Arap Ruto, tena kwa hali wa juu zaidi. Mheshimiwa Rais na naibu yake wanatupora. Wiki moja Mheshimiwa Naibu Rais na Rais wamesafiri Nyanza karibu siku 9 kwa ziara ya ujinga. Wacha niweke hivyo kwa sababu hakuna hata leo tarehe 5 ukienda kule Nyanza hakuna tingatinga wala ujenzi inaloendelea katika zile miradi waliozindua katika zile ziara ya Kinyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Haina chochote ama kuna chochote ambaye inaendelezwa kwa masuala ya miradi ya ujenzi ya barabara wala bwawa wala university waliozindua hizo mashule hazipo. 500 and something million pesa ambayo imetumika kusafiri mwaka huu ni mambo ya ajabu, ya kwamba wajamaa wanakula kukula kwa sababu wamegundua ya kwamba mambo imechemuka na hii ndio nafasi wa kutajirika. Ukisikia Mheshimiwa Naibu Rais anaisifu Uhuru Kenyatta ya kwamba hatakubali tena kupigana na Uhuru Kenyatta, inamaanisha kwamba waizi wamekutana. Hawa waizi, wewe Mkenya utajua waizi na kina nani. Ndugu yangu Mkenya, mtu asikudanganya kwamba naibu rais ni msafi. Kitu asikudanganya kwamba naibu rais anapenda Mkikuyu. Lasha, hapendi Mkikuyu. Ya kwamba waliotunga sheria mbofu ya kudhalilisha Mkikuyu kwa akademia, avocado, kahawa, maziwa, waru, kabichi na kilimo ni wandani wa Mheshimiwa Naibu Rais kutoka kule Mlima Kenya. Ndugu yangu, unafaa kujiuliza masuala mengi katika kwenye uongozi wa taifa letu ya Kenya, ya kwamba tunaporwa. Wakati Mheshimiwa Naibu Rais anakuambia kwamba anasikiza sauti ya ground ya wananchi walala oi, ni uongo tena mkubwa sana. Naibu Rais angekuwa anasikiza ground inasema nini, angesafanya maslahi ambayo ground inasema, angepunguza kusafiri na kufanya siasa yenye haina faida kwa wananchi. Kisha Mheshimiwa Naibu Rais every Sunday, kila Jumapili akienda Mlima Kenya anafoka kwa ajili wale vijana wadogo ambao wanamkosewa ama wanamkosoa utendaji wake. Ni vyema Mheshimiwa Naibu Rais afahamu ya kwamba wanaenda kukuwa one term serikali, ya kwamba hata Wakikuyu wenyewe hawatakubali kumrudisha Mheshimiwa Naibu Rais kwenye kiti kwa sababu mali ya umma inatumika vibaya. Naibu Rais alikubalika kule Mlima Kenya kwa sababu alianza kumshutumu Uhuru Kenyatta, kwa sababu alikuwa anasema Uhuru Kenyatta walikula pesa ya COVID-19. Kisha Uhuru Kenyatta alikuwa anakopa pesa kiolela na Mheshimiwa Raila Odinga. Swali ambalo unajiuliza, Naibu Rais ameanza kusifu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Question mark kwa wale wapiga kura wa Central Kenya, kwa sababu wao ndio wanajua mahali kiatu inawafinya. Number 2, Mheshimiwa Naibu Rais ameanza kusifu Mheshimiwa Odinga. Question mark. Wale wapiga kura kutoka Mlima Kenya wanajiuliza why, kwa nini? Wao ndio wanajua mahali kiatu inawafinya. Kuna dhana inamdanganya Mheshimiwa Naibu Rais ya kwamba iwapo watamjongea Mheshimiwa Raila Odinga watajaliwa kuchaguliwa tena kwa awamu ya pili kwenye uongozi wa taifa la Kenya. Haitawahi fanyika. Hakuna mtu yuko tayari kurudisha waporaji katika kwenye ofisi tena. Ni siku gani tutaanza kuona miradi ikianza kutendeka ndani ya taifa la Kenya pembe zote? Tuache wale zingine. Hadi Mlima Kenya hakuna ujenzi wa barabara, hakuna ujenzi wa bwawa, hakuna ujenzi wa technical, hani college haipo. Lakini Jumapili wanasanyana kwa kanisa kupiga siasa. Jumatatu wako juu ya magari kupiga siasa. Jumanne wanasafiri wa kutafuta namna ya kupora pesa zetu. Langu jina ni Mjukuu, nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell ili tujenge channel hii pamoja na wewe. Mheshimiwa Naibu Rais alipoona maji imezidi unga, akaanza kujidanganya ya kwamba amerudi kwa upande wa wananchi kule Mlima Kenya, ambapo alikuwa anatafuta ground ili aonekane ya kwamba yeye ni bora. Kuna kisa moja bado ninajiuliza. Baada ya maandamano kufanyika na kudaiwa ya kwamba kuna watu wengi waliopoteza maisha yao kule Githurai, Mheshimiwa Naibu Rais alienda kule jijini Mombasa kufoka ya kwamba mkuu wa ujasusi ambapo ni Noordin Haji ndiye alijua, alifahamu yale maafa. Pili, akaanza kuvita na Noordin Haji ya kwamba Noordin Haji amevuta wadogo wake katika kwenye ofisi kiolela, kwa kisha na maana ukabila kwamba wale waliovutwa ni Wakikuyu, ili Wakikuyu wale waone ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua hako nao. Ni bora Mheshimiwa Naibu Rais afahamu vyema ya kwamba hakuna siasa ya Wakikuyu wala Mjaluo. Sisi wote ni Wakenya, tumeungana pamoja kwa sababu tumechoka kuporwa sisi kama walipa kodi. Ni vyema Mheshimiwa Rais na naibu yake wanafahamu ya kwamba mambo imebadilika, mambo imekuwa tofauti kwa namna nyingine. Hakuna yule mtu atakaye kukubali kudhalilishwa na kubeba mzigo ya kulipa kodi kwa hali wa juu kwa sababu ujinga wetu kama walipa ushuru. Lazima Mheshimiwa Naibu Rais afahamu na tujibu nani aliyepora mali ya Mkenya kwa njia gani, kwa makosa gani? Kwa nini anajikanganya kwamba anasikiza sauti ya ground kumbe haipo? Ni ali kutupora. Lazima ujiulize Mkenya. Gachagua lazima afahamu ya kwamba hakuna siasa ya Mjaluo, hakuna siasa ya Mkalenjin, hakuna siasa ya Mkikuyu, hakuna siasa ya Mkamba, hakuna siasa ya Borana wala Oria. Ila sisi wote ni Wakenya, lazima wajibishwe na sisi kama walipa ushuru. Langu jina ni Mjukuu, ninawashukuru tena mara nyingine. Asanteni sana.